Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lecture Online TV, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha katika wakati mwingine katika kipindi kingine cha Jifunze Quran kupitia hukumu za tajwidi. Mpaka sasa tupo katika al-makharij al-huruf, katika matokeo ya herufi, herufi inatoka wapi. Lakini kabla siendelea, hakikisha umesubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili wa kwanza ufikie vipindi vyetu vinapokuwa tayari, na hakikisha umelike na umecomment kuonesha na tuko pamoja katika hili. Lakini hakikisha unasikiza video mpaka mwisho ili uweze kupata kile ambacho kilichokusudiwa. Leo mwa somo lililopita tuliangalia nini maana makhraj al-huruf na tukaangalia matokeo ya kwanza, lakini leo hii tutaangalia matokeo ya kwanza pia na tutaangalia matokeo ya pili, kwa sababu tumesema makhraj al-huruf yapo 17, makhraj al-huruf yapo 17, lakini matokeo yake yapo ni sehemu tano. Kwa haya matokeo 17 yanatoka katika sehemu kuu tano, ndio ambapo tunapata matokeo 17. Sehemu ya kwanza utakuta ni al-jawf ambayo na imani tushaangalia al-jawf. Tunasema al-jawf ni sehemu ya hapa, sawa. Hii ndio nini al-jawf. Al-jawf hapa zinatoka herufi tatu, herufi tatu ambazo ni zile hurufu al-maddi, herufi za mada ambazo zinakuwa as-sakinat, zinakuwa zenye sakin. Ya kwanza ni alif, ya pili ni nini? Waw, na ya pili ni ya. Kwa ni herufi ngapi? Tatu, sio hamza, nimesema alif, waw na ya. Hizi herufi tatu ndizo ambazo zinatoka katika al-jawf. Hapa hii jawf ni hapa sehemu ya wazi baina yako ya. Na tukisema hiyo na sakna isiwe na fatha, ikiwa tunafuata mfano ya hiyo ya itakuwa inatoka sehemu nyingine ambayo tutakuta mbele, lakini itakiwa ziwe na nini? Na sakna za mada. Mfano ma, mona ma alif, herufi ya nyuma yake kama nilivyoeleza iwe na fatha. Ma labda ma ile sauti ya katikati, mfano qala qala, ile sauti inayopita qala, kuvuta pale katikati ndio ya alif qala, upepo hapo unapatikana. Alafu ingine labda ni qila, ya qila qi, umeona qila, herufi ya nini ya maja mu mu au u wao, herufi nyuma yake inabidi iwe na dhamma. Shukran. Leo tutaendelea na sehemu yetu ya pili ya al-makhraj. Anasema al-makhraj athani ni yapi matokeo ya pili? Baada ya kuangalia katika sehemu tano, tumepata sehemu ya kwanza ni moja ya jauf, tukakuta herufi tatu alif, ya na wao. Tunakuja sehemu ya pili ambayo ni nini? Anasema aqsal halqi, yani abadahu. Aqsal halq, mbali kidogo na koo, maana unapokaribia katika jauf hii hapa hapa, katika jauf hii hapa juu yake hapa kidogo, hii ndio tunasema inaitwa ni aqsal halq, sio huku juu, ni hapa aqsal halq. Sehemu hii hapa tunapata ni herufi mbili kama mtoto kitabu cha Hidayat Mustafid fi Ahkam Tajwid anavyoelezea, anasema hivi wa yakhruju minhu harfani, na zinatoka herufi ngapi? Mbili. Wa yakhruju minhu harfani, hii sehemu aqsal halq, jauf hii hapa juu yake hapa tunapata nini? Ndio hii hapa kidogo inaitwa ni aqsal halq, mbali kidogo na koo, koo hapa kwa chini kidogo hapa. Wahuma alhamza na ha, tunapata herufi mbili hamza. Angalia hamza, hamza, unapotamka fanya, weka kidole chako hivi hapa, tamka hamza, hamza, hamza. Ukitamka hamza hapa, ukiona hata usikii lolote, lakini ukiweka hapa katika jauf kwa juu hapa kidogo, unaitafuta ha, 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 ha. Hamza, hamza, unaipata, unaikamata hamza. Ya Allah, alhamdulillah. Nikisema kuikamata sina maana kwamba unaishika kabisa, la, lakini unaisikia sauti hapo unapotamka hamza, hamza. Lakini tamka alif, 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 inakuwa ni sio, mbona ma inakuwa sio, lakini hamza, hamza hii hapa, ha, ha, unaona kabisa inapotokea hapa ha, ha, ile ha hiyo sio ha. Ukitamka ha au si kabisa hapa, lakini tamka hamza unaipata. Ihdina, ihdina siratal mustaqim, ih, ih, ih. Tulisema kanuni ya kupata makhraj al-hurufu unaitia shadda herufi ile Au unasoma kwa sakini utaipata. Mfano ma uipata. Kwa hiyo ndio makhraj. Lakini katika hapa alhalqu tutakuta kuna sehemu tatu. Tutakuta kuna adra alhalqi, wasta alhalqi. Hizo tutaangalia inshallah mbele, lakini leo tunaangalia nini? Aqsa alhalq, mbali kidogo na koo, kwa sababu makhraj alhuruf ni changamoto nyingine za na wachanganya, kwa lazima tuende kidogo kidogo. Somo ni fupi sana, lakini alhamdulillah tutakuwa lenye faida sana kwa wewe. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu ambao unafuatilia hii channel ya Lecture Online TV, alhamdulillah, endelea kuikuza channel hii kwa kusubscribe, kutunga mkono, na pia lingine kama unahitaji aidha kutangaza biashara yako nini, endelea kutunga mkono. Ni moja ya sadaka kubwa sana ambayo ukaleta biashara yako tukaiposti hapa, alhamdulillah, na watu wakaifuatilia, ikawa ni sababu watu kufikia kwa uchache wa watu tulionao hawa, ukatupatia kiasi cha pesa ambacho tutakutajia ambacho kitasaidia sisi kuweza kununua vifaa vingine. Alhamdulillah, tunashukuru Allah. Ni pongezi kubwa sana kwa wale ambao wanaendelea kutuunga mkono mashallah, na tunafikia mpaka tunapata vifaa vingine tunanunua, alhamdulillah. Si haba uangalie kinachoendelea nyuma, lakini alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wapo ambao wametuunga mkono kuendelea kununua bidhaa zetu kwa kulipia bidhaa zetu za matangazo, au kama wanahitaji huduma ya kujifunza Qur'ani, kujifunza lugha ya Kiarabu, dini ya Kiislamu, tutafuta kwa namba hiyo hapo au kwa namba 0785 766 703 ili tuweze kufikia lengo na kufika mbali zaidi, kwa sababu ukija kujiunga katika kozi zetu za Qur'ani, kile kiasi cha pesa kinachopatikana sisi tunanunua vifaa hapa ili kuletea kitu kilichokuwa bora zaidi. Alhamdulillah, tulipotoka si kama size tuliko size. Nimalizie kidogo usema hivi, almakhraju thani ni alhalq. Katika alhalq tumeangalia sehemu ya kwanza. Katika alhalq utagawanyika kama sehemu tatu. Kwa mfano nimesema sawa, kama sehemu ngapi? Tatu. Kwa hiyo mpaka saizi tumepata matokeo ya kwanza ni aljawf, ya pili alhalq. Katika alhalq tutapata sehemu tatu. Hii sehemu tatu hatuzihesabu katika yale matokeo matano. Hii ni vifungu katika nini? Hii sehemu ni mfano, unapokuwa katika swali unakuta swali la mtihani, swali moja na vipengele kadhaa. Kwa hiyo vipengele chake cha alhalq. Alhalq tumeyakuwa ya kwanza ni aqsa alhalq, yani abada, mbali kidogo na koo. Koo hii mbali kidogo, unashuka chini hapa, unapokaribia katika kifua hapa. Tumepata hapa herufi ngapi? Mbili, hamza na ha, hamza ha, hamza ha, hamza. Chukua hii nenda kaifanyie kazi, na nakuomba ukariri, kwa sababu tutarudi kuna ile ahkamu idgham. Tutasema hivi, labda mfano mutajanisain au mutamathilain au mutaqaribain, iafikiane herufi, matokeo na sifa, au ikaribiane. Sasa unakuta ikaribiane ipi hapa? Katika aqsa al-halq zinatoka herufi hamza na ha, inakaribiana nyingi, hada jawf kuna herufi ya po, lazima ukariri vitu kama hivyo. Nimesema tajwid, tunapojifunza makharaj al-huruf tunazingatia hii sehemu hapa na hii ya hapa, basi huku chini hatudili nako. Kama umenifahamu alhamdulillah, just toa comment hapo chini uoneshe tunatunga mkono, lakini setu shukran sana kama endelea kufuatilia vipindi vyetu, na Allah azidi kukubariki. Shukran, maa salama.